Katika kusherehekea siku ya usafi duniani, wananchi mkoani Geita wamejitokeza maeneo mbalimbali ikiwemo vituo vya mabasi, taasisi za elimu na barabara za mitaani kwa ajili ya kujitolea kufanya usafi, huku wakitahadharishwa kuepuka kuharibu mazingira ili kuepuka mkono wa sheria. Aidha, wananchi hao wanasema wameamua kufanya hivyo ili kupunguza magonjwa ya mlipuko.
Kwa siku kama ya leo, sisi wanafunzi wote tumewahamasisha wafanye usafi, na hata sio leo tu, inasaidia kwamba wanafunzi wote, kila mtu awe safi binafsi, na ili aweze kuepukana na maradhi mbalimbali yanayotokana na magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengine mengi.
Kulingana na mazingira ya Geita, wengi wameyatelekeza maeneo ya barabarani, wameachia watu kama TANROADS, wameachia watu kama manispaa, kitu ambacho manispaa na wenyewe wanashindwa kufika kila sehemu. Sisi kama sisi tumejiteua kwa siku hii ya leo duniani kwa ajili ya kuwakilisha raia yoyote ambaye anaona mazingira yamemzunguka machafu aweze kuwakilisha vilivyo, kwa kuwa mazingira ukiyatunza na yenyewe yanakutunza.
Leo ni siku ya usafi mazingira duniani, ndiyo tumekuwa pamoja ili kufanya mji wa Geita ili uwe safi kama jinsi ilivyo siku ya leo inavyosemekana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Lwenge Dismas Joseph anaelezea jitihada wanazotumia kuhakikisha wananchi wanatunza mazingira kwa kuzingatia usafi.
Na kamati ya mazingira ya afya ya mtaa, na hiyo kamati inafanya kazi ya kupita nyumba kwa nyumba kuhakikisha wananchi wanakuwa na hali nzuri ya kimazingira, na inatembea kila wiki. Kwa wiki inatembea mara tatu kusisitiza wananchi wafanye usafi wa mazingira katika kaya zao.
Kwa upande wake, afisa mazingira halmashauri ya mji Geita, Mwalimu Albert Auson anasema adhabu atakayokutana nayo mwananchi endapo ataharibu mazingira.
Kwa mtu yote anayekwenda kinyume na hapo, itamlazimu kuadhibiwa, na adhabu yake imeelezwa kwenye hiyo sheria yetu ndogo ya mwaka 2018 ya usafi na mazingira ya halmashauri ya mji wa Geita, ambapo kifungu cha 27 kimetaja adhabu. Adhabu zenyewe ni kwamba huyo mtu atatakiwa kulipa faini inayoanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 1, haizidi hapo. Lakini pia kama anaweza ikawa ni tofauti na hapo, hiyo sheria imeeleza kwamba atapelekwa jela ambapo atahukumiwa miezi 12 hadi miezi 24. Wakati mwingine ikibidi vinaweza vikatoka vyote kwa wakati mmoja.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.